Twende kabisa. Haiwezekani. Hodi. Hodi. Mzee Makalanga, hodi. Mzee Makalanga, naomba hela yangu, naomba hela yangu.
Wewe mzee mwenzangu, hebu tulia kidogo kwanza.
Nitulie nini? Naomba pesa yangu.
Sijakula, umenipa mimi pesa yako wewe baba. Wewe mzee mwenzangu unanidai mimi pesa?
Nipe hela yangu. Ndio.
Ulinipa pesa?
Mwanao kamkaba mwanangu huyu.
Yaani mwanangu mimi kamkaba mwanao pesa.
Ndio huyo huyo Juma.
Kwa mwanao anaitwa pesa.
Nataka pesa yangu. Muulize huyo hapo.
Wewe binti, mwanangu eti kakuibia pesa?
Nilikuwa nimeagizwa na baba M-Pesa kwenda kutoa hela. Kakutana na Juma kanipiga, kachukua hela na simu.
Ndio unataka pesa?
Ndio.
Unataka pesa yako?
Nataka pesa.
Naomba utulie hapo hapo. Nikuletee pesa yako ndani.
Nakusubiri.
Si shida pesa tu.
Nakusubiri.
Pumbavu nyo.
Sawa, sawa, yote hayo sawa, inataka pesa.
Nyie. Pesa, kulipa pesa kwa washenzi. Unataka pesa yenu? Haya, kwenda pamba cha zenu. Shenzi nyie.
Mzee Makalanga, Mzee Makalanga.
Mbuzi msiolia mimi nyie.
Unanitishia panga.
Kuna uwezo kwangu hapa.
Unanitishia.
Shenzi.
Karibu sana.
Asante mwenyekiti, tupo. Haya, asante.
Ndio.
Habari hapo.
Salama kabisa.
Bwana mwenyekiti, mimi bwana nimeleta mashtaka.
Naam. Ndio.
Mashtaka haya ni kuhusu mtoto wa mzee Makalanga.
Mtoto wa mzee Makalanga.
Huyu Juma huyu.
Juma anayesoma kidato cha kwanza.
Ndio huyo huyo. Mimi nilikuwa nimemwagiza binti yangu kwenda kunichukulia pesa M-Pesa pale. Nikawa nimempa ile simu ili aniletee pesa
Shilingi ngapi?
shilingi 50,000
Pesa na simu vyote kamtoa
kwa pamoja. Sasa baada ya hapo binti amerudi nyumbani analia. Akasema kulikoni? Akasema bwana Juma ameninyang'anya pesa. Akamwambia Juma kwa mzee Makalanga? Ndio. Akamwambia twende. Tumefika kwa mzee Makalanga
nyumbani kwake.
kwake pale. Yule mzee alihitaji suluhu. Nimemwelezea kuhusu tukio la mwanaye, lakini kilichokiambulia pale ni matusi pia na kufukuza akiwa amebeba panga.
Je, binti, baba yako anachokuzungumza ni halali?
Mi baba aliniagiza nikatoe pesa M-Pesa. Kipindi narudi nikakutana na Juma pale kwenye kichochoro pale. Juma akanipiga, akachukua simu pamoja na ile pesa. Ndio.
Katika kukupiga hamna sehemu iliyoumia?
Aliniumiza hapa mwenyekiti, alinipiga nikaanguka, nikawa nimeumia hapa.
Pole sana.
Asante.
Kwa hiyo bwana, mimi hii taarifa nitaifanyia kazi.
Sawa.
Kisha ujumbe kwa mzee Makalanga, mwite aje hapa, ikiwezekana aje na mwanaye.
Sawa.
Ili swala hili tukifumbia macho na maana linaongezeka siku hadi siku.
Kwa kweli mwenyekiti, nitafurahi.
Kwa sababu hili swala mwisho wa siku atakuja kumjeruhi mtu aidha kuua kabisa. Hususan huyu kijana nasikia ameshajiweka kwenye makundi ya kulevya.
Sawa.
Madawa. Kwa hiyo anajiunga na vikundi mbalimbali ya vijana wenzake, hatimaye anaanza kuleta matatizo kama hayo kwenye jamii.
Sawa.
Na hapa tumeishi, kijiji hiki kina amani.
Sawa. Sasa mwenyekiti, mimi ambacho nilikuwa nahitaji Mzee Makalanga anirudishie pesa yangu
Naam. Ndio. Sawa, na pamoja na simu mwanaye.
na ile simu. Ndio.
Ilikuwa ni simu ya aina gani?
Simu ndogo tu
Hizi za 20,000 35.
ni ndogo tu, simu zetu tudogo tuna.
Basi sawa, mimi nalifanyia kazi muda sio mrefu nitakupa taarifa mkutania hapa na mzee Makalanga mwenyewe.
Haya, sawa.
Hilo yani jisikie huru, limeshafika hapa ofisini, nitalifanyia kazi.
Nashukuru.
Haya.
Basi naomba tukuache.
Sawa.
Haya, asante.
Sawa. Karibuni.
Asante.
Haya.
Mama nini haya hapa?
Wewe umeyatolea wapi? Yalikuwa sehemu gani? Unaona mwanangu, hii ni pombe kali inaitwa Ambience.
Be mama. Ambulance.
Hii ni konyagi. Huu ni ugoro. Hii ni bangi. Umeona kaka yako alivyobadilika?
Naona. Bado anatumia kwa wakati mmoja.
Mimi na wewe tunajua sasa. Si ndio haya nilikuwa namwambia baba yake Juma kashabadilika. Haya.
Yapeleke chumbani kwangu ukayatunze, tutakuja tumuonyeshe baba yake. Ndio haya haya baba Juma nilikuwa namwambia. Juma kashabadilika, hataki kunielewa. Juma kashabadilika. Sio Juma tena, lakini hataki kunielewa. Aje ajionee sasa. Nilimwambia yatakutokea puani na yatakuja yamtokee puani kweli. Aje ajionee mzigo wa mwanae.
Mzee Makaranga,
Naam mwenyekiti.
kuna mashtaka yamekuja hapa ofisini juu ya mwanao. Mashtaka? Naam. Mashtaka hayo bwana, mwanao Juma kakutana na mtoto wa mzee Fao, ametoka M-Pesa, ametumwa na baba yake kwenda kutoa hela kwenye simu. Wakati ametoa hela kwenye simu, kakutana na mwanao Juma, kamkaba, kampiga, kamnyang'anya hela na simu, kisha kakimbia. Mzee Fau na mwanaye, baada ya mtoto wa mzee Fau kufika kwa baba yake, akamwambia baba, nimekamatwa, nimeporwa hela na mtoto wa fulani. Wakaambatana wakaja mpaka kwako. Walifika kwako, we naye baada ya kuambiwa hayo maswala, umeingia ndani akachukua panga na kuanza kuwakimbiza. Kwa hiyo bwana, kiungwana, kwa hiyo hela na simu irudishwe kwa mzee Fau.
Mwenyekiti, mi naona hili swala huyu mzee mwenzangu ananitafuta. Alikuja nyumbani kwangu akaleta malalamishi hayo hayo. Haitoshi mpaka amekuja hapa kwako. Anachonitafuta ni nini mwenyekiti? Huyo mzee. Sina ugomvi naye mimi.
Mjumbe anasema
Mimi naona tungewaita tukazungumza nao tukaelewa kama yule mkaka zile pesa amezichukua kwa mazingira yapi, afu ndio tukaongea na yule babake, kwa sababu anajifanya mbishi sana.
Mjumbe na kuheshimu. Tena na waheshimu haswa mwenyekiti. Na waheshimu, niko kwenye mikono yenu na niko kwenye sheria yenu. Mimi yangu ni hivi. Siwezi kuzungumza mingi. Mimi kijana wangu hajafanya uhalifu wowote na hajapola kitu cha mtu. Yule mzee nafikiri ananiwangiaga kijana wangu asisome shule, ananitafuta kwa sababu watoto wake hawana akili, ananionea wivu. Mtoto wangu anasoma vizuri, ana perform vizuri shuleni. Ndio hawa hawa wakusanyagi, wanatafutaga misa tu kwenye majumba ya watu. Yangu ni hayo, mimi naondoka mwenyekiti.
sawa.
Machuma ama kinehe nalita noti kwaka kinehe momnumpa mwene zogo
Kina
ama nkeone kulikoni unanishikia kiuno? Kuna nini tena?
ndio uje uone vitu vya mwanao.
Kuna nini tena mke wangu? Hamakemo kwani bora teka yeye batoko kei hanki
Leta leta vile vitu. Nini si nilikuwa nakwambia? Unasema Juma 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 Juma.
Mkeone kineheshi
Mtoto wangu ana akili.
Shikamoo baba.
Nilikwambia hivi atakuja yakutokee puani.
mara ba ujambo mwanangu.
Haya baba, ngoja nikukabidhi nikufungulie kabisa. Huu hapa mzigo wa mwanao. Kangereza karuruka. Nimezaa mtoto mwenye akili. Mwanangu anamuonea wivu. Lina akili kweli.
Konyagi. Yes, konyagi. Hamjanielewa vizuri, sijaamini. Huu ni uzushi. Tena hapo umeshanichafua nafsi yangu na roho yangu. Muda huu.
Nimekuchafua mimi au mwanao amekuchafua?
Tulia, mguu wangu huu.
Malezi yako baba. Sijakuchafua mimi, mwanao ndio kakuchafua.
Kaone ole nichanganya shi haya.
Vitu vyake hivi hapa.
Nikamtafute huko Juma, huko tajuana huko mtaani.
Nenda, nenda. Nilimwambia yatakutokea puani hayo ya Juma. Baba.
Ndugu mzazi asiye, karibu sana hapa katika shule yetu Mwakitolyo Sekondari. Mimi kwa majina ninaitwa Mwalimu Nimeli. Nadhani siku ya jana ulipokea barua ya wito wa kuja hapa shuleni.
Ndio mwalimu.
Nashukuru umefika. Hapa nina kopi ya barua ya jana hiyo. Kikubwa ambacho kimenifanya nikuandikie barua, mimi nikiwa mwalimu wa darasa la huyu mwanafunzi anaitwa Juma Makalanga, si ndo mwanao?
Ndio.
Sasa mzazi, kilichopo ni kwamba huyu mtoto sasa leo ni wiki ya tatu hajafika shule.
Mwalimu, wiki 3 hajafika shule.
Tatu hajafika shuleni. Sasa tumejaribu kufuatilia shida ni nini, lakini sijapata ukweli wote. Ni wiki ya tatu kwa maana ya kwamba siku ya 15 leo. Leo ni Ijumaa hii ya tarehe 23 mwezi wa 8, lakini mtoto bado hajaonekana shule. Tatizo ni nini mzazi?
Mwalimu, mimi mtoto anaamka ile asubuhi, anatusalimia ndani na nguo zake za shule, anakuja shuleni.
Ndio.
Sasa mwalimu, hizi taarifa za kunichanganya, nimeletewa barua kwamba mtoto wangu hafiki shule, na ndio maana nimekuja hapa mnipe mwafaka mzuri kuhusu mtoto wangu.
Sasa huyo mtoto itakuwa shida. Yaani kwa ukweli si attendance yake, hata kama tukisema ni kuonesha attendance yao ya darasa lao ya form 3 ni kama unavyoona hapa. Toka hii tarehe ya mwanzo ya mwezi wa 6 tumekuja wa 7, leo wa 8, huyu mtoto bado haonekani shule. Huku mwanzo kuja kwake ilikuwa ni lejaleja, lakini tumeingia huu mwezi wa 8 sasa, wiki zote tatu hajakanyaga shule hata siku moja. Sasa labda wewe unaishi katika anavyo huwa na inakuwaje kwani? Kwamba anapoamka asubuhi anavaa uniform au namna gani?
Mwalimu, mimi mtoto wangu juzi hapa ameniletea simu kwamba amefaulu.
Ndio, simu
Simu tena hizi za sijui ndo smart touch, sijui ni za touch za kufanya hivi.
haya makubwa ya kukwaruza.
Maana mimi ni mzee siwezi kujua vinavyoendelea hizi simu. Akaniambia kwamba amefanya mtihani akawa kama hii tena ananiambia baba nikupige na picha, na mimi nikasema mwanangu nipige picha.
Simu ya kama hii.
Na mimi nikafurahia, ninajua mtoto wangu amefanya vizuri, mmempa na simu. Nikaona ni jambo la heri, mtoto wangu anajitahidi shuleni kimasomo. Sasa nashangaa kwamba mtoto wangu ana wiki 3 haji shule wakati anakuja shule mwalimu.
Simu, yani huyo mtoto kwanza kaja na simu kubwa, anakuambia kwamba shuleni tumempa zawadi.
Ndio mwalimu ndo kaja kaniambia hivyo, na mimi nikafurahia kama mzazi.
Da, I see mzazi, kwanza pole sana. Ni kama nilivyokuambia, sisi kama shule utaratibu huo wa kutoa zawadi ya simu hatuna. Haturuhusu tu hata kale ka simu kadogo. Sasa baba Makalanga, mzee Makalanga, huyu mwanao Juma huyu ishakuwa ni tatizo sasa.
Ndio.
Kama wewe anakudanganya anatoka kule anakuja shule, lakini na sisi kama nilivyokuambia kwamba ana wiki tatu hajakanyaga shule. Kwa hiyo tu siku nyingine sisi, mimi na wewe tunaweza tukagombana, kumbe mwenye tatizo ni nani? Ni mtoto. Mimi tu nikuombe sasa kitu kimoja. Hebu jaribu basi kumfuatilia kwa kina kabisa huyu mtoto huyu. Maana yake sasa anakoelekea huyu utakwenda kumpoteza kabisa. Ni kama nilivyokuambia, shuleni hafiki, kumbe nyumbani anaamka asubuhi anavaa vizuri kwamba anaenda wapi? Shuleni. Na shuleni hafiki, na matatizo kafika na simu. Kwa hiyo huyu mtoto pasipokuwa naye makini na kumfuatilia vizuri, tutajikuta sasa tunatengeneza majambazi, tunatengeneza wezi wa kuku kama matukio yalivyo mengi.
Sasa mwalimu, nyie kama walimu, nachoshukuru mimi kuniandikia barua kuja kuangalia mahudhurio ya mtoto wangu, hakika nimeyaona, maelezo yako nimeyaona.
Ndio.
Kwa sasa mtoto wangu itakuwa ananidanganya, mtoto wangu atakuwa na magenge kama ulivyosema. Sasa mimi mwalimu nikuache na kazi ili kusudi niye nikalifuatilie hili nijue mwafaka shida ni nini kimzazi.
Aisee, hata mimi nashukuru sana mzee wangu kwa kuitikia wito. Kikubwa tushirikiane, mimi na wewe tuwe kitu kimoja.
Tena tambo.
Oya.
Ah, dogo vipi?
Fresh.
Nyama. Tena tambo.
Nyama mwingi. Nyama mwingi.
Fresh.
Tena tambo vipi?
Oya.
Ili bwana hili sawa.
Unapatia wapi?
Hili kuna mjinga alijirengesha kabisa kwenye 18 zangu
Au sio?
Shoga.
Ah, tambo la maana.
Vipi wewe? Wapi umechomolea hiyo?
Ah, kuna boya kama boya kaja akajirengesha.
Fanya fanya mambo ya usio.
Huyu tumeishi nayo.
Chukua hiyo, chukua hiyo, chukua hiyo. Ile sindano inakufaa kabisa hiyo.
Boya leta nitembeze, leta nitembeze. Leta nitembeze.
Hiyo maana wewe.
Dogo tumeoa sisi ndio kufunza kula vitu.
Maana na
Au unatuletea vitu hapa.
Nakupiga na wewe hii hapa.
Juma. Wewe Juma iko mwana nani?
Wewe nani wewe?
Ya.
Wewe nani?
Mwanani huyo? Oh, nekete.
Oh, vipi mzee unanijua mimi wewe?
Juma tole mwana onekete.
Unanijua mzee, mbona unaniletea shobo hapo mimi?
Mzee vipi?
Juma.
Kuwa vipi? Unajua nini hapa?
Nimekuja kutafuta mtoto wangu.
Eh?
Wewe maliza.
Mwanao.
Nimekuja kutafuta mtoto wangu.
Wa mzee.
Sio mwanao.
Mwanao.
Mzee. Alikwambia kuwa njia hii inapitika na kudanganya mkunywa hivi. Fanya chapu mzee. Wewe vipi? Napita pita tu namtafuta mwanao. Mwanao wapi? Wapi umekunywa? Oh, ampe kweli. Naona anatuletea na sana.
Vuta. Vuta, vuta, vuta. Piga.
Wa mzee.
Vuta.
Igize. Naita matani hapa. Nimekuwa nyumbani kumbe.
Yenyewe.
Sasa fanya hivi. Fanya hivi. Sawa.
Mnamgonga na vikofi huyu bibi.
Tunasikilizana. Sikia, sitaki niku sababu hapa ni kwenye himaya yangu mbwa wewe.
Nakusikia, nakusikia baba, nakusikia. Nakusikia.
Shenzi unapita pita tu na mtafuta mwanao.
Mzee unakuwa unapita pita kwenye vijiwe ambavyo havieleweki wewe mzee.
Sasa ni hivi.
Utakuja kufa wewe.
Naomba ufutike chapu na dakika hii.
Mwambie, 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 mwambie king hapa.
Nakupa dakika hii.
Tula, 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 tula.
Natulia baba, natulia.
Nasemaje? Nasemaje?
Umesema nitulie. Nimeshatulia.
Wabonge. Huyu bwana tusimuue kama tulivyowafanya wale. Cha msingi wewe dogo futika. Usirudie tena kuonekana maeneo.
Tula, tula.
Au usirudi tena.
Tia, rudi tena.
Usirudi tena maeneo haya.
Auni.
Ole wako uje urudi tena.
Wewe mshamba tuna mwanao.
Walafu nikwambie kitu sawa. Wanaharibu mudi ya watu kule.
Vipi dogo leo na wewe kuyeyusha?
Shaharibu hapa.
Mke wangu. Mke wangu. Mke wangu.
Vipi mme wangu? Kulikoni mme wangu? Umekuwaje?
Mke wangu, niache tu nikalale mke wangu, nitakusimulia kilichonikuta huko.
Ni nini mme wangu?
Mke wangu.
Niambie basi umekuwaje mme wangu? Mbona
Nitakusimulia niende, niache tu nikae nikapumzike mke wangu.
mme wangu umekuwaje?
Mke wangu. Wewe niache tu mimi nikalale, nitakuhadisia baadaye.
Vipi? Kwani ni nini mme wangu?
Mke wangu, wewe niache tu mimi nikalale, nitakuhadisia tu baadaye nikapumzike.
Mme wangu vipi? Wamekuwaje? Hebu niambie.
Nilichokutana nacho mke wangu.
Ehe.
Nimetoka hapa nikaenda shule. Hiyo barua niliyokwenda shuleni huko. Natoka tu hivi shule nakutana na Juma anamkimbiza, huyo anamkimbiza. Sina mimi ikabidi nimfuatilie. Nikaenda huko huko moja kwa moja. Kumbe Juma ana genge lake huko. Sikujua kwamba Juma ana genge, nikaingia moja kwa moja kwenye genge lao. Mke wangu wakaanza kunipiga, wamenipiga, wamenikanyaga kanyaga, wamenipiga, wameninywesha na bangi, wakaninywesha na yote madudu ambayo yani yote matakataka yote wanaotumia.
Wamekufanyaje? Wakina Juma hao? Wewe
Kwa nini?
sikuwaga nakwambia mme wangu.
Mke wangu, Juma,
Umejionea?
Juma,
Nilisema, nilikwambia hivi hata kuja ya kutokea puani sasa hivi ndio yametoka.
mke wangu. Yaani hadi na yeye kabisa unakaa kunicheka mimi kwa mtoto alionitendea kweli? Baada ya kunipa pole unanicheka kweli?
Mwanangu.
Shikamoo babi.
Marahaba, ujambo mwanangu?
Jambo.
Habari ya nyumbani?
Nzuri.
Ah, nashukuru mwanangu.
Baba samani.
Bila samani mwanangu.
Hivi Bigi siku hizi ana urafiki na Juma?
Hivi Juma unamsemea wa kwa nani?
Juma kwa mzee Makalanga.
Huyu Juma wa kwa mzee Makalanga.
Ndiyo huyo huyo. Kwa sababu mimi niliambiwa na mdogo wangu kwamba Bigi ana urafiki na Juma. Sikuamini. Leo nimejionea kwa macho yangu mwenyewe.
Mwanangu Bigi.
Bigi huyo huyo. Naomba umkanye mwanao. Maana usijua kabisa tabia za Juma. Kwamba anatumia madawa ya kulevya.
Sawa, nitalifanyia kazi kwa sababu namjua yule kijana unayemsema Juma sio mwema.